Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tumeshirikiana na marafiki wa Arumeru, tukasema kwa pamoja tuwakumbuke watoto hawa na wao pia, maana wana haki. Kwa hiyo tumeshirikiana tukasema hivi hivi tusiende wenyewe. Tuna uongozi wa serikali ambaye tumekuja na mkurugenzi wetu Dr. Mahela, mkurugenzi wa Arusha DC. Kwa hiyo hapa tumefatana na shehe wa wilaya Shehe Hussein Njunje, tuna katibu wetu wa wilaya, tuna mkurugenzi, tumeambatana pia na mwenyekiti wa umoja wa wazazi wilaya ya Arusha mjini Alimeku. Pia tumefatana na marafiki au Arumeru, nimefatana na katibu wangu msaidizi Farida. Kwa hiyo kwa kidogo tulichojaliwa tunasema mtupokelee watoto wetu pamoja na uongozi wa hapa. Tunasema kwa hichi kidogo tumesema tushiriki na nyinyi kwa sababu watoto wana haki kama watoto wengine. Ndio maana tumesema leo tushiriki pamoja na nyinyi. Naomba nimkaribishe shehe wangu wa wilaya.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sheikh Hussein Saidi Junje, Sheikh wa wilaya ya Arusha DC. Kwanza kabisa tunashukuru kuweza kupokelewa katika kituo chetu hiki cha watoto au cha mahabusu ya watoto. Makusudio kama ambavyo imeelezwa na katibu wa jumuiya ya kina mama BAKWATA, tulikaa tukaona kwamba wako watu wengi wanawajali watu, lakini sana sana pengine mayatima na hata magereza kule watu wanakwenda, lakini hapa pamesahaulika. Tukaona pale paliposahaulika pana umuhimu safari hii kwamba tuonyeshe kwamba na sisi tuko pamoja nao. Hao vijana wametuhumiwa, si kwamba wamefungwa. Hivyo ni kwamba wako katika mafunzo maalumu, na tuna imani kwa mafunzo haya pengine wanapotuona hivi ni kuimarika kwao sasa, kuona watakaporejea uraiani kule, basi watakuwa katika hali iliyo nzuri na wenzao, tena hapa takuwa na haya. Kwa hiyo tukaona tuwape faraja ya kuwa pamoja nao na kuwaletea ambacho watu wamechanga changa, marafiki tu, si kwamba labda kuna mahala kimetolewa wapi, ni watu tu wamejitolea kama unavyowaona, na niwashukuru vile vile. Huu ni moyo mzuri sana. Wote hawa marafiki wa katibu wetu wakina mama wakasema, jambo hili si lako wala si la Waislamu, ni la jamii. Kwa hali hii jambo lolote la jamii huwa halina dini, huwa ni watu wote wanaungana kisha wanafanya jambo hilo kwa pamoja. Kwa kweli nishukuru sana, lakini mshukuru na ndugu yangu mkurugenzi, kaacha na mambo yake, kwa sababu ni jambo la jamii na ni jambo ambalo hata yeye anahusika. Akasema hata mimi mwenyewe ilikuwa tu labda niseme cha kwangu kidogo hiki hapa na waunga mkono, lakini kufika kwangu nami itakuwa ni ibra na vile vile kuwaona watoto ambaye wako katika mahabusu ya watoto. Kwa kweli hatutokuwa na mengi, ila tu labda na saa zangu kwa ufupi kwa vijana wetu. Hapa mlipo mu katika mafunzo na imani kwamba baada ya hapa mtakuwa ni watoto wazuri kabisa, ambaye pengine hakuna chochote tena mtakifanya kibaya. Na imani hiyo, kwa sababu na imani kama alivyosema meneja wetu wa kituo, mimi ni mjumbe hapa vile vile, na naona wale ambao wanatoka hapa huwa wanakuwa ni watoto wazuri kuliko. Kwa hiyo kituo hiki kinasaidia vile vile kutufundishia watoto wanakwenda katika hali iliyo nzuri. Kwa machache haya, nishukuru tena wale marafiki wote walioungana kuona kwamba tuwe pamoja na BAKWATA kuweza kuleta chochote ambacho kimepatikana, tuwakabidhi vijana hawa na wao wajisikie kwamba wako na jamii. Asante.
Kwa majina naitwa Ali Mwenyimvua, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Arusha mjini. Nimeongozana na viongozi wa BAKWATA pamoja na serikali na marafiki wa wilaya ya Arumeru. Ni kwamba yote ni kutunga mkono kwenye kipindi tulipokuja hapo kuwatembelea kituo hichi cha watoto Ambaye ni mahabusu watoto. Tulikuja tukaleta baadhi ya vitu ikiwemo tracksuit na vifaa vya kula. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa Arumeru kwamba kwa kuona jitihada ambazo sisi kama wilaya ya Arusha mjini wazazi tumefanya, wakasema leo nao waje watembelee hichi kituo kwa sababu ni sehemu moja ya ibada, lakini pia kuangalia changamoto zingine. Nakumbuka nilikuja kipindi cha awali tukakuta watoto walikuwa na changamoto, kuna wengine kesi zingine zilikuwa zina muda mrefu za kubambikiwa, lakini nishukuru tu pamoja meneja wa kituo na sisi kuna jitihada tulizifanya, na kuna wengine sasa hivi wamepata dhamana, wengine kesi zao zimefutwa. Kwa hiyo lazima nimuombe mkurugenzi, kuna mambo mengine unaweza ukayachukua kaongea na meneja wa kituo hapa kwa nafasi yako pia serikalini, kaendelea kuwa karibu na hichi kituo. Kuna changamoto zingine zinahitaji nguvu ya serikali, lakini kuna zingine ambazo sisi kama marafiki au ambao tuko kwenye jamii, viongozi wa kijamii, tunaweza kuendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo niseme tu meneja, mimi sio mara ya mwisho, nitakuja tena. Nafikiri kuna ahadi ile ya mtu ambaye alijitolea kukarabati jengo, nafikiri tumezungumza hapa, ni kwamba labda Jumatano ukiwa na nafasi tukakutana na yule mkurugenzi ili aweze kuja kuendelea kwa ajili ya ukarabati wa jengo hili. Kwa yangu ni hayo machache tu sana, niwashukuru sana viongozi wa Arumeru kwa kuja kushirikiana na sisi katika wilaya ya Arusha mjini. Asante.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuna furaha sana kuwa kujumuika na nanyi hapa. Tulipokea ukaribisho wa BAKWATA kwamba wanatukaribisha tuandamane pamoja na wao kuja kuwaona watoto wetu, angalau tupate chakula na maji pamoja na wao. Na niseme kwamba marafiki mbalimbali kutoka Arumeru wametoa michango yao ya dhati na upendo mkubwa sana, maji, chakula na kadhalika. Na hivi tutakapotoka hapa pia tutaendelea kutembelea wamama wajane, kwa ni zoezi ambalo linaendelea kuendelea kuonyesha upendo. Na tumesema tuanze kujumuika pamoja na nyie, na tukushukuru sana mwangalizi wapo kwa mapokezi mazuri ambayo umetupa na kutusaidia kuangalia watoto wetu, kwa sababu ni watoto wetu. Hii sio mwisho, umetuambia kuna changamoto ya vifaa vya michezo, nadhani utatutegemea, tutafanya jambo kwa ajili ya kuwaletea vifaa vya michezo. Asante sana. Tumeshukuru pia kuambatana na mkurugenzi wetu, nadhani atatusalimia. Mimi naitwa Moses Ngereza, ni mwenyekiti wa marafiki wa Arumeru. Asante sana.
Kwanza kabisa naitwa Dr. Wilson Mahela Charles, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote viongozi wa BAKWATA Arumeru, Shehe Hussein, katibu na marafiki wa Arumeru ambao mmekuwa na wazo hili zuri la kuja kushirikiana na hawa vijana hapa kuwaleteni angalau chakula kwa ajili ya maandalizi angalau ya mwezi huu mtukufu. Nadhani wiki ijayo tutakuwa, ni wiki hii nadhani tutakuwa na sherehe ya Idi. Kwa hiyo mimi niwashukuruni kwa kuja ofisini kwangu kunikumbusha na kunikaribisha. Tuko busy sana lakini tumepata nafasi ya kuja hapa. Kweli nimefurahi kupata nafasi ya kuja hapa kwa sababu hili naona ni wazo zuri. Nimewaona vijana wako katika afya njema na hapa inaonekana kweli ni kituo cha mafunzo. Mimi ni waase tu vijana walioko hapa, mafunzo mnayopewa hapa ni muhimu sana. Mkiyapata mtakaporudi uraiani basi mbadilike, kwa sababu nchi yetu sasa hivi inasisitiza sana masuala ya nidhamu, na wazazi wajaribu sana kuwalea vijana katika mazingira mazuri, wawape maadili mazuri, muwe na uzalendo. Hapa ni swala la muda tu. Naona mpo, nimeona mnalala vizuri hapa, lakini nimemuona meneja wa kituo pia anawapa mafunzo mazuri. Yatumieni vizuri. Na kama ni masuala ya michezo, fanyeni michezo vizuri. Wengine mnaweza mkatoka hapa mkajikuta mnarudi uraiani, mkawa wachezaji wazuri, mkajikuta mmejiajiri. Kwa hiyo niwasisitize sana mlioko hapa muendelee kuyapata haya mafunzo. Naamini hata pia labda mnafundishwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu sitakuwa na mengi ya kusema, lakini pia nichukue nafasi kwa mara nyingine kuwashukuruni waandishi wa habari mliokuja na hawa marafiki wa Arumeru na BAKWATA kwa uamuzi huu mzuri na mwenyekiti wa BAKWATA. Wakati mwingine kama itabidi mnikaribishe tena, nimepaona hapa na ndio mara yangu ya kwanza kufika. Nadhani nitakuwa na interest tena ya kurudi hapa kama kuna uwezekano wa kusaidia upande wetu kwa serikali tuweze tukasaidia, lakini pia tunaweza tukawafikishia salamu wengine na waweze kuja kuangalia matatizo yaliyoko hapa, ikiwezekana kuweza kuyatatua. Baada ya kusema hayo, sasa nadhani ni wakati mwafaka wa kuweza kukabidhi kidogo tulichokuja nacho. Asanteni sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, Subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.